Keva yako kalamu. Okay. So First Samuel chapter 3 verse 3 mpaka 7. Lakini 7 itasomwa kwanza. Tutasoma mpaka 6 alafu tutasoma 7. Na I hope tumefungua wote Biblia.
Yes.
Mimi sijafika pale.
Aha.
Kutafuta Samuel yenyewe. Kwambia ni balaa.
Mbele ya Psalms.
Verse chapter 3 from verse 3.
Samueli wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 anasema hivi: na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Alafu
Mstari wa 7 anasema, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
mnaelewa kwamba tuko chini ya ushahidi wa ndani part 1, part 1B. Nafikiri tuna kipengele cha kutambua, yani tunazungumzia kipengele cha kutambua kwa roho ama uhuisho. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho tuna focus. Tunajifunza kipengele cha kutambua kwa roho au uhuisho, kutambua kwa roho au uhuisho. Maana tunaona Samueli anaitwa na Mungu mara tatu zote, Samueli hakuwa ametambua sauti ya Bwana. Haleluya. So from verse 3 mpaka verse 6 Samueli alisumbukana kwa sababu alikuwa hamjui Bwana. So verse 7 anasema basi verse 7 anasema basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. So kwa nini Samueli alikuwa anasumbukana kuelewa sauti ya Bwana? Alikuwa hamjui nani? Alikuwa hamjui Bwana. So tukasema matokeo ya mstari wa 3 mpaka 6 ndio tunaona mstari wa 7. Matokeo ya mstari wa 3 mpaka 6 ndio tunaona mstari wa 7. So tunaona kwamba Samueli alipitia haya masumbufu kwa sababu alikuwa hamjui Bwana bado. Kwa nini? Neno halikuwa halichafunuliwa kwake bado. Haleluya. Neno la Bwana lilikuwa halichafunuliwa kwake. Haleluya. So Samueli halikuwa hajajifunza njia za nani za Bwana. Haleluya. Ni kwa nini Samueli alisumbuka sana kuweza kuelewa sauti ya Mungu, sauti ya Bwana? Ni kwa sababu halikuwa hamjui, na kwa sababu halikuwa hamjui, tunaona kwamba njia za Bwana zilikuwa hazijafunuliwa kwake. Haleluya. So Samueli alikuwa hajajifunza njia za Roho. Haleluya. Alikuwa hajajifunza njia za Roho. Alikuwa hajajifunza ama njia ya Roho. So sababu gani Samueli alimwendea Eli? Kwa sababu alikuwa hajajifunza njia za Roho. Haleluya. Ama alikuwa hajajifunza kumwelewa Mungu ama kuelewa sauti ya Bwana. So swali la msingi, namna gani mtu anaweza akatokea mstari wa 3 no. Hili ni swali, usingatie swali la msingi, namna gani mtu anaweza akatokea mstari wa 19. Nataka tusome mstari wa 19 unasemaje?
Mstari wa 19 hiyo Samueli.
Hiyo ni Samueli ya 1 Samuel chapter 3 verse 19.
Mstari wa 19, Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
So swali letu liko pale kwamba hapa tunaambiwa Samueli akafanyaje? Akakua. Haleluya. So from verse 3 mpaka verse 6 Samueli ako katika masumbufu, hajui kuainisha sauti ya Bwana. Haleluya. Hajui Sauti ya Bwana ni ipi na sauti ya mwanadamu ni ipi? Haleluya. So verse 7 anasema kwa sababu kilichosababisha Samueli apitia masumbufu haya halikuwa hajamjua Bwana. Kwa sababu anasema kwamba neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. Haleluya. Neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. So tukija mstari wa 19 tunaona kwamba Samueli ilifika mahali akakua. Haleluya. Akakua, akakua. So swali letu linakuwa namna gani mtu anaweza akafikia hii verse 19 hata yeye akakua? Haleluya. Yaani utoke katika hali ya kutomjua Bwana ama hali ya kutotambua sauti ya Mungu, sasa ufikie kwamba unaweza ukatambua sauti ya Mungu. Haleluya. So namna gani mtu anaweza akatokea mstari wa 19? Haleluya. Mstari wa 19, mstari wa 19 ni kwamba kuna wakati Samueli alifika akawa anatoa unabii kwa usahihi. Haleluya. Kuna wakati Samueli alifika akawa anatoa unabii wake kwa usahihi. Kwa usahihi. Mstari wa 7 tumeona kwamba njia za Bwana zilikuwa hazijafunuliwa kwake bado. Hivyo kwa muamini sasa, hivyo mstari wa 19 tunasema kuna wakati Samueli alifika mahali, mstari wa 19 pale tunasema kuna kipindi ama kuna wakati Samueli alifika akawa akitoa unabii, anatoa kwa usahihi. Haleluya. Anatoa kwa usahihi. Anasikia sauti ya Bwana alafu anasema hicho hicho Bwana amekisema. Haleluya. Na mambo yale yanatukia. Halikuwa linakosea hata moja. Haleluya. Mambo yale yanatukia. So tunasema hivi, tunasema kwamba kwa muamini, kwa mtu aliyeamini Injili, elewa Samueli hakuwa ameamini Injili. Samueli hakuwa muamini, yani kwa lugha rahisi, Samueli hakuwa muamini kwa jinsi ya kukaliwa na Roho Mtakatifu. Samueli hakuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Samueli hakuwa amesaliwa mara ya pili. Lakini kwetu sisi ambao tumesaliwa mara ya pili, tunahitaji kufanya nini? Haleluya. Kwa muamini anahitaji kujitiisha kwa neno la Mungu. Kwa muamini anahitaji kujitiisha kwa neno la Mungu. Anahitaji kujitiisha kwa neno la Mungu. 1 Samuel chapter 3, soma 4 mpaka 6. 1 Samuel chapter 3, 4 mpaka 6.
Mstari wa 4 anasema hivi: basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Kuna kitu mama aliuliza Sunday. Uko kwa nyumba, unasikia mtu anakuita, alafu unaangalia uoni. Nilishukuru kwa sababu kilifanyikia Matthew Sunday. Mimi nimekaa hapa, Matthew akatoka kaenda nje hivi. Anaenda nje hivi, anarudi ananiambia, eh? Eh? Namuuliza, umeniita? Furahi wewe. Sasa mimi sijui alisikia mtu anamuita, sijui. Si ulikuja by the way. Ulirudi ukaniuliza, eh? Mimi nikashangaa, vipi tena? Akaniuliza, umeniita? Nikamwambia hapana. So nikajua lazima kuna huwezi tu kuja uambie mtu unaniita kama hujasikia kitu. Lazima kuna namna alisikia kama namuita. By the way, mimi sikuwa nimemuita. Nilifurahi tu kwa sababu mama alikuwa amesema kitu kama hicho. Nikasema wow, maajabu haya. Hallelujah. So tumesoma 1 Samuel chapter 3 4 to 6. Hapa tunagundua kwenye tumesoma chapter nini verse 3 to 6, tunagundua kwamba unapokuwa, nataka hapo uelewe sasa, uwe makini. Tumesoma verse 4 to 6. Tuko pamoja? 4 to 6 tunaona Samueli anaitwa. Anapoitwa anaenda wapi? Kuitika anaitika, lakini anapoitika anaenda direct kwa mwanadamu kumwambia ni wewe umeniita, si ni kweli? So tunagundua nini? Tunagundua kwamba unapokuwa busy ama busy, unapokuwa busy kwa mambo mengine inakuwa vigumu kumtambua Bwana. Haleluya. Natoa maelezo ya verse 4 to 6. Tunaposoma verse 4 to 6 tunagundua kwamba unapokuwa busy kwa mambo mengine inakuwa vigumu kumtambua Bwana. Mtu anapokuwa busy kwa mambo mengine inakuwa ni vigumu yeye kumtambua Bwana. Haleluya. Inakuwa ni vigumu kumtambua Bwana. Sasa tunaona kitu hapa. Hilo nataka unote kabisa. Mtu anapokuwa busy ni vigumu yeye kumtambua nani? Bwana. Hiyo hata kama umeokoka utasumbukana. Sasa tuangalie kitu hapa. Eli alimwambia Samueli, nenda kafanye nini? Kalale tena. Haleluya. Eli alimwambia Samueli, nenda kalale tena. Nataka tuangalie hapa. Samueli anaitwa na Bwana, anaenda kwa Eli. Eli anamwambia nenda kalale tena. Haleluya. Sasa tunaweza tukasoma pale.
Mstari wa 5, akamwambia Eli kwa haraka, akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Naye akaenda, akasema sikukuita, kalale tena.
Kalale tena.
Naye akaenda akalala tena.
Na akaenda akafanya nini? Akalala tena. Akaenda akalala tena. Verse 6.
Mstari wa 6, Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Akajibu, Kalale tena. Kalale tena. So kumbe kwa kulala huku ama kwa kulala tena utakuwa in position ya kusikia hiyo sauti tena. Haleluya. Nataka uelewe kitu. Kwa nini anamwambia enda kalale tena? Enda kalale tena. So kumbe kama hatalala tena hatasikia hiyo sauti. Tuko pamoja? Lakini akirudi akalala tena bado atasikia hiyo sauti. Itakuja. Yaani atakuwa in position ya kusikia sauti. Tuko pamoja? Kuna sauti atasikia. Kuna sauti atasikia. Kuna sauti itajirudia kama ile. Haleluya. So nenda kalale tena. Tuko pamoja? Nenda kalale tena. Hapa sio kulala kwa jinsi ya mwili. Kama unaandika, andika kwamba hapa sio kulala kwa jinsi ya mwili. Eli anapomwambia nenda kalale tena, sio kulala kwa jinsi ya mwili. Hatujifunzi kulala kwa jinsi ya mwili hapa. Sio kwamba lazima ulale kwa jinsi ya mwili. Sio kwamba lazima ulale kwa jinsi ya mwili. Elewa maandiko tunaposoma tunayatafsiri katika miwani ya Kristo. Tunatafsiri katika Kristo. Yaani tunapokuwa tumemwelewa Kristo inakuwa wepesi wa kutambua maandiko matakatifu. So sio kwamba lazima ulale kwa jinsi ya mwili ndio Bwana aseme na wewe. Tuko pamoja? So usisoma hapa alafu unaanza kuambia waamini enda kalale Bwana atasema na wewe. Na mtu anatafuta kitu fulani unamwambia wewe enda lala tu kwenye utulivu wako, Mungu utasikia akisema na wewe. Hapa Tunajifunza nini? Kile Samueli, Eli alikuwa anamwambia Samueli, alikuwa anamwambia uwe na utulivu katika ulimwengu wa nafsi yako. Yaani naweza wacha niilete hivi, sio kwamba lazima ulale kwa jinsi ya mwili, bali uwe na utulivu katika ulimwengu wa nafsi yako. Sio kwamba lazima ulale kwa jinsi ya mwili, bali uwe na utulivu katika ulimwengu wa nafsi yako. Uwe na utulivu katika ulimwengu wa nafsi yako. Ndiyo maana ya neno kulala hapa. Ndiyo maana ya neno kulala hapa. Uwe na utulivu katika ulimwengu wa nafsi yako. Ndiyo maana ya neno kulala hapa. Mimi najua ukienda kwa waliovaa miwani ya kale iliyo na utaji, watakwambia, nimeshawahi shuhudia wahubiri fulani wanafika mahali wanaambia waamini walale kanisani, na kweli wanainama wanalala, alafu utasikia akisema nani ameota ndoto? Utaona watu wanasimama wameota. Haleluya. Hatusomi Eli anamwambia Samueli nenda kalale tena, na wewe uanza kuambia watu mkitaka Mungu aseme na nyinyi, tafuta muda mzuri wa kulala usingizi mrefu. Tafuta muda wa kulala vizuri, wacha kulala umechelewa, lala mapema. Wacha shughuli nyingi, lala mapema. Kile Eli anamaanisha ni kwamba uwe na utulivu katika ulimwengu wa nafsi yako. Ndiyo maana ya neno kulala, ama ndiyo maana ya neno kulala tena, enda kalale tena. So kwa nini Eli anasema nenda kalale tena? Kwa sababu gani? Alikuwa anamwambia endelea katika yale mazingira ya utulivu huo. Haleluya. Eli anaposema nenda kalale tena, alikuwa anamwambia endelea katika mazingira ya utulivu huo. Haleluya. Endelea katika mazingira ya utulivu huo. Nenda kalale tena. Endelea katika mazingira ya utulivu huo. Haleluya. Endelea katika mazingira ya utulivu huo. So katika utulivu huo unahitaji kuruhusu mtiririko wake Mungu kutoka kama unaandika, acha niende pole pole. Andika kwamba katika utulivu huo unahitaji kuruhusu mtiririko wake Mungu. Katika utulivu huo unahitaji kuruhusu mtiririko wake Mungu kutoka katika roho yako, kutoka katika roho yako mpaka nafsi, yaani kutoka katika roho yako mpaka kwenye nafsi yako. Katika utulivu huo unahitaji kuruhusu mtiririko wake Mungu kutoka katika roho yako mpaka katika nafsi yako, mpaka katika nafsi yako, mpaka katika nafsi yako. So katika huo, so unaweza sasa tunaelewa wakati uko kwenye utulivu katika nafsi yako, wakati uko kwenye utulivu katika nafsi yako, unaruhusu nini? Mtiririko wa Mungu kutoka kwenye roho iliyosaliwa mara ya pili. Tuko pamoja? So huo mtiririko unakuja mpaka kwenye nafsi yako. Haleluya. Mpaka kwenye nafsi yako. Wafilipi 4:6 na 7. Nafikiri hata tumesomewa hii, tulikusiwa kidogo Wafilipi 4:6. So soma 6 mpaka 7.
Wafilipi 4 mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno.
Ona, tumefungua Biblia zetu kweli? Tukisema tunafaa tufungue, si kuandika kwanza. Biblia unafungua, maana kwa sababu nitarudia. Nini nisemeje? Iko hivi jameni, nilishawahi sema mstari ukisemwa kuandika si kwanza. Unajua kuandika huo mstari uko nao, si Biblia unayo? Kwa sababu sitasema mara moja, nitarudia. So ni vyema ufungue kwanza. Tuko pamoja? Si ukifungua kwanza utakuwa umeishika. Ukiishika sio utaandika sasa. Unajua shida mtu akisema andika Wafilipi 4:6-7, najua unaanza kuandika kwanza. Lakini ni bora zaidi kama utafungua kwanza Biblia. Tuko pamoja? Oi, waandishi wa notes. Wakati mstari unasema tufungue mstari fulani, unafaa ufanyeje kwanza? So dada, kama una mahali pa kuandika, so utafanyaje? Utatafuta kuandika kwanza ndio ufungue? So utaishika wapi? Hapa, si ni kweli? Shughuli ulikuwa unapita, kuna mahali wakataja mstari fulani wakafafanua. Wakati wanataja mstari, so unaushika hapa. Maana unashika kwa sababu kila atafafanua anataka kujua kiko sawa na huo mstari. Maana huwezi niambia kwa barabara pia unatembea na kalamu na kitabu. Si ni kweli? So kitu cha kwanza, fungua Filipi 4:6-7, unaenda kwa Biblia kwanza kufungua. Haleluya. Ukishafungua, wakati tunamaliza kusoma ama kitambo, kama wewe umekuwa haraka wa kufungua, so unaweza ukaandika. Wakati unasema tusome tayari uko chonjo. Haleluya. So tunasoma wa Filipi 4:6-7, inasemaje?
Mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
So kumbuka kwamba tunachatili kile kimesemwa, nenda kalale. Tuko pamoja? Sijo ndio tunaongelea, tunachatili hiyo. Kile Eli alimwambia Samueli, nenda kalale tena. Hicho ndio tunachatili. Hicho ndio kimesababisha tumesoma wa Filipi 4:6-7. Hapo imekaa clear, sawa? Kwa nini tumesoma Filipi 4:6-7? Kwa sababu tunachatili neno ambalo Eli alimwambia Samueli, nenda kalale tena. Nenda kalale tena. Na tumesema kwamba sio kulala kwa jinsi ya mwili. Haleluya. Tumesema sio kulala kwa jinsi ya mwili, lakini ni kuwa na utulivu katika nafsi yako. Haleluya. Ni kuwa na utulivu katika nafsi yako. Sababu ya kwamba Samueli alimsikia Mungu kwa urahisi ni kwamba alikuwa na utulivu nafsini mwake. Hebu niseme hivi, tuna waamini wengi leo. Tuko na waamini wengi leo. Oi, simunisaidie, tuna waamini wengi leo. Tuna waamini wengi leo. Haya. Eli alikuwa amekaliwa na Roho Mtakatifu. Eli alikuwa amesaliwa mara ya pili. Kwa sababu gani? Yesu wako amefufuka, si ni kweli? So mtu ambaye hajasaliwa mara ya pili, kwake ilikuwa rahisi kusikia sauti ya nani? Hamjanipata. Nataka kuanza kuona picha mbili. Leo hii nikikuuliza wewe, Sister Milly, ulikuwa hapa Sunday. Kutoka Sunday mpaka leo. Usitutanganye, nataka tuseme ukweli, maana tuko hapa kusaidiana. Tuko pamoja. Kuna sauti ya Mungu ulisikia? Kama kusikia, useme haki si kusikia. Wewe umezaliwa mara ya pili. Kuna sauti ya Mungu ulisikia? Maana ukisema ndio utatuambia ilisemaje. Anafikiria. Anataka kufikiria ama ile siku nilikuwa nasikia hivi. Na usiniambie ndoto by the way. Hapa si ndoto. Kuna sauti ya Mungu ulisikia? Maana tumesema huku kulala si kwa jinsi ya mwili, si ni kweli? So ni kuwa na utulivu katika ulimwengu wa nafsi yako. So naweza kuwa nimekaa hapa na msikia Mungu kwa sababu kwenye nafsi yangu kuna utulivu. So si ile siku ulilala kaota ndoto, tafadhali. Ulisikia sauti? Je, mnacheka na wewe ndakuuliza pia. Hujui? Anasemaje?
Simu wenye mko karibu tusaidieni, anasemaje? Nyingi zilikuwa za nani? Nataka tuone hivi by the way. Samueli hajazaliwa mara, lakini kwake ilikuwa nyepesi kusikia nini? Nataka mnielewe. Samueli hakustruggle kusikia sauti ya Mungu. Shida yake alikuwa haelewi sauti ya Mungu. Haleluya. Na tumeona makosa haikuwa ya Samueli, makosa ilikuwa ni kwamba hajafundishwa. Tuko pamoja? Makosa si ya Samueli. Yeye ndiye alikuwa, yaani Samueli alikuwa hajafundishwa kumjua Bwana, kuelewa sauti ya Bwana. So shida si Samueli. Eli alipogundua shida iko kwake yeye ambaye hajamfundisha, akachukua majukumu ya kumfundisha. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So Samueli haja struggle. Lakini waamini wengi leo, si ni wengi ambao wana struggle kusikia sauti ya Mungu. Wanategemea nini? Sema tu kweli. Huyu, waamini wengi wanategemea nini? Ndoto, walale, si ni kweli? Na hapa tunaona si kulala kwa jinsi ya mwili, ni kuwa na utulivu katika ulimwengu. So ukiwa na utulivu katika ulimwengu wa nafsi yako, ni rahisi kufanya nini? Kumsikia nani? Kumsikia nani? Ukiwa na utulivu katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa nini? Mwingine anasema roho. Kuna kibarua by the way. Mwingine ameondoa nafsi tu hapa, yani hata hatujaenda. Which means kama aliyesema roho, kama angetoka hapa aenda afundishe mtu mwingine, angemwambia wewe, pastor alisema ukitaka kumsikia Mungu kwa wepesi, kuwa ama ruhusu utulivu katika ulimwengu wa roho yako. Sasa shida ni kwamba ukipata mtu ambaye anafahamu, anakuuliza katika ulimwengu wa roho yako vipi tena? Haje. So atakwambia pastor alikufundisha, alikosea, si ni kweli? Lakini shida si pastor, shida ni wewe ulisikia vibaya. Na niliambia mhubiri mwingine hivyo. Shida ni kwamba baada ya kuwa tumefundisha, injili ikitokea nje haipelekwi vile tulifundisha, inapelekwa tofauti. Mtu ana twist, anajaribu kuingisha hekima yake, alafu anaharibu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unafaa uwasilishe kama vile ambavyo ulifanya nini? Tuko pamoja? Eh? Oh, sawa tu. Tumeuliza, tumeona kwamba sababu ya Samueli kwamba alimsikia Mungu kwa urahisi ni kwamba alikuwa na utulivu nafsini mwake. Ndio hicho Paulo anafafanua kwa Wafilipi 4:6 na 7. Haleluya. Narudia. Kilichosababisha tuangalie hapa. Kilichosababisha Samueli asikie sauti ya Mungu kwa urahisi, alikuwa na utulivu katika ulimwengu wa nafsi yake. Na hicho ndio Paulo anafundisha ama anakifafanua kwa Wafilipi 4:6 na 7. Haleluya. Anasemaje? Msijisumbue. Msijisumbue. Mstari wa 6. Tusomee tena.
Mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote
Ngoja. Anasema msijisumbue kwa neno lolote.
lolote. Anasema bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu.
Verse 7.
Zijulikane na Mungu. Verse 7 anasema na amani ya Mungu
Na amani ya Mungu
ipitayo akili zote
Amani ya Mungu ipitayo akili
zote.
Anasema
So ngoja, nataka hapa tuwe makini. Anasema, rudia hapo kwa akili hapo.
na amani ya Mungu ipitayo akili zote.
Ngoja. Na amani ya Mungu ipitayo akili.
Zote,
Nataka tuwe makini by the way. Tunaelezea Wafilipi 4:6 na 7. Tuko pamoja. Na amani ya Mungu ipitayo nini?
akili zote.
So kuna amani ya Mungu ambayo inapita akili. Narudia. Kuna amani ya Mungu ambayo inapita akili. Narudia mara ya mwisho. Kuna kitu kinaitwa amani ya Mungu ipitayo akili. So kuna kitu kinaitwa akili. Kuna kitu kinaitwa akili. So na kingine kinaitwa amani ya Mungu. So amani ya Mungu inapita akili. Amani ya Mungu inapita akili. Very good. So anaposema akili zote, akili zote, yani yale masumbufu. Yale masumbufu anayaita akili zote. Yale masumbufu, msijisumbue kwa neno lolote. Hicho ndio anasema akili zote. So amani ya Mungu inapita akili zote. Yale masumbufu, yale masumbufu, yale masumbufu. Amani ya Mungu inapita yale masumbufu. Hivyo unapoomba, unakuwa mbali sana na masumbufu kwenye nafsi yako. Unapoomba unakuwa mbali sana na masumbufu kwenye nafsi yako. Wakati unaomba unakuwa mbali sana na masumbufu kwenye nafsi yako. Sasa masumbufu inakaa wapi? Kwenye nafsi, si kwa roho, kwenye nafsi. Ukiwa na masumbufu, andika kwamba ukiwa na masumbufu, ukiwa na masumbufu unasipa mtiririko wa kiungu, unasipa mtiririko wa kiungu. Ukiwa na masumbufu unasipa mtiririko wa kiungu toka kwa roho mpaka kwenye nafsi yako. Ukiwa na masumbufu unasipa mtiririko wa kiungu toka kwa roho mpaka kwenye nafsi yako. Ukiwa na masumbufu unasipa mtiririko wa kiungu toka kwa roho mpaka kwenye nafsi yako. Hapa tunapozungumzia roho, sizungumzii Roho Mtakatifu, nazungumzia roho iliyozaliwa mara ya pili. Kwa pamoja. Imeeleweka? Nirudie mara ya mwisho. Ukiwa na masumbufu unasipa mtiririko wa kiungu toka kwa roho mpaka kwenye nafsi yako. Hapa roho iliyozaliwa mara ya pili. Ama unaweza ukaandika, ukiwa kwenye masumbufu unasipa mtembeo wa kiungu toka kwenye roho kuja kwenye nafsi yako. Haleluya. Jambo moja tu. Hivyo uwezi ukamsikia Mungu vyema. Hivyo uwezi ukamsikia Mungu vyema. So ukiwa na masumbufu kwenye nafsi yako, unasipa huo mtiririko wa kiungu kutoka kwenye roho yako iliyozaliwa mara ya pili kuja kwenye nafsi yako. So hivyo uwezi ukamsikia Mungu vyema. Haleluya.